Gesi ya kupikia katika mataifa mengine baada ya mradi wa ujenzi wa kituo cha kuhifadhi gesi ya Taifa Gas kukamilika mwezi Aprili mwaka huu. Kulingana na waziri wa biashara na viwanda nchini Lee Kinyanjui, serikali ilitenga eneo la Dongo Kundu kwa shughuli za uwekezaji kwa kuwa liko karibu na bandari ya Mombasa ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa katika mataifa hayo. Akizungumza katika ziara ya ukaguzi wa kituo hicho, Kinyanjui amesema kuwa wananchi wenye mikahawa na viwanda watasambaziwa gesi hiyo kwa bei nafuu na kupunguza matumizi ya kawi chafu. Waziri huyo amesema kwamba wawekezaji wa bidhaa mbalimbali watazidi kuwekeza katika eneo la Dongo Kundu ili kuongeza thamani ya bidhaa zao.
And one of the things that we are keen to ensure is that we increase value addition and manufacturing in Kenya. And this special economic zone, being at the port, is designed to attract investors with an export market in mind. But we are happy to note that today we see commendable progress. And in the next 2 months, by around April or March there, we expect that they'll be complete and that Kenya will be able to have an additional 30,000 metric ton capacity here, making it not just distribution for the country, but also for the entire region, including the countries that are around us.
We're good generally as a country. Of course, as we do that, we are also incentivizing some of the investors to give us infrastructure. You've already seen what's happening at the port, where the berth is being constructed. Those kind of investment is what we are attracting, what we are trying to encourage, so that they can provide supportive and necessary infrastructure for ease of movement of goods and to do what they are good at.
Tuangazie taarifa nyingine. Imebainika